Muda umejunjano, mzee akiwa amelala, tamu ikaja, na huyu ndiye mzimu ambaye mganga alimtaka Emeka aweze kulala naye kwa mwezi mara mbili. Wewe umefuata nini saizi? Nifuate tafadhali, ni muda umefika. Sehemu ya pili inaanza pale ambapo Emeka alikuwa akimwambia kaka yake kuwa amekwisha kuoa, tena ana mwanamke mzuri, na ndipo hapa kaka yake akashangaa, kwani hakufikiria kwamba angeweza kuoa. Na hapa mchizi akamwambia kaka yake kuwa aliona ni vyema kumwacha mke wake nyumbani kwa babake na mama yake. Sasa upande wa mzee ambaye ni Emeka, hapa yeye alikuwa akipiga simu kwa mtu asiyejulikana, akaomba usaidizi wa kupewa taarifa za mchizi anaitwa Ejike, na pia anatoa maelekezo kwamba watu hao wafuatiliwe. Anataka kujua Ejike amepataje pesa zake. Sasa nadhani unamkumbuka Adesa, mdogo wa kike wa Emeka. Huyu dada yeye hajawahi kabisa kukubaliana na kile ambacho anakifanya kaka yake, na hapa alikuwa akimlaumu sana kaka yake, akimuuliza ni kwa nini hataki kabisa ndugu zake kuwa na haki katika hii dunia. Ndipo hapo mzee Emeka akamwambia mdogo wake kwamba wale ni maadui zao na anachokitaka kukifanya ni kulinda tu mali zake, kwani akiwaacha wakiwa na utajiri mkubwa wataweza kumwangamiza kabisa. Na hapo sasa Adesa akabaki anachanganyikiwa. Upande wa Ejike na Emeneka leo ametima mpaka ukweni. Mchizi akapata nafasi ya kutabasamu kidogo, na kisha Ejike akaacha kiasi cha fedha ambacho kingeweza kuwasaidia hapa nyumbani, jambo ambalo liliwafurahisha sana wakwe. Na hapa basi madogo wakawa wanachukua ujiko pale. Upande wa Adesa yeye hana amani kabisa, anajaribu hata kumshawishi mke wa kaka yake akimwomba aweze kuzungumza na Emeka ili aweze kupunguza kufuatilia wadogo zake. Kama unavyojua mawifi huwa wanaishi kwa changamoto kubwa sana, mara nyingi huwa hawaelewani kabisa yani. Kwa hiyo bidada akamjibu kwamba wale ni ndugu, yeye haimuhusu hata kidogo, hivyo akamjibu kwa shombo kisha akajitenga. Sasa Ejike pamoja na ndugu yake wakati wanarudi nyumbani kutokea ukweni, nyuma kulikuwa kuna gari yenye watu wanaofuatilia, na hapa washikaji wakushtukia mchezo moja kwa moja wakagundua kwamba Emeka ndiye anayofuatilia. Wakati huo huo Emeneka anapokea simu kutokea kwa Adesa, na hapa basi bidada akamwambia kwamba kaka yao ambaye ni Emeneka anafuatilia. Amemsikia asubuhi akizungumza na mtu ambaye hamjui kabisa, lakini kitu pekee alichosikia ni kwamba kuna watu wanatakiwa kufuatiliwa, na ndiyo hapo washikaji wakapata jibu la moja kwa moja kwamba hawako katika mazingira salama, kaka yao atakuwa akifuatilia. Ikawa ni kwamba gari iliyokuwa inawafuatilia iliyofuatilia mpaka pale ambapo washikaji waliamua kukata kona na kuwapoteza kabisa. Kupata taarifa zao ilikuwa ni ngumu kinoma noma. Na hapa mzee Emeka akaamua kuzungumza na mke wa Emeneka, akajifanya ni kwamba hajui chochote na kwa muda mrefu hajamuona mchizi Ejike. Kwa hiyo baada ya kumpatia zawadi akaanza kumuuliza maswali ya kumdodosa hapa na pale. Moja kwa moja mzee akataka kujua hivi Ejike alikuwa nchi gani vile, nishasahau. Istanbul. Kabisa kabisa ilikuwa ni Istanbul. Bidada akaropoka bila kujua kwamba ni taarifa za muhimu mno. Kwa hiyo hapa mzee Emeka amepata taarifa za kumzuia Ejike. Kwa hiyo Ejike pamoja na Emeneka wakatima mpaka katika ofisi za mwanasheria wa familia, na hapa wakamtaka awapatie vithibitisho kwamba baba yao aliweza kukopa katika benki za serikali. Barista akabaki amedua, kwani hakuna kabisa vitu kama hivyo. Lakini Emeneka pamoja na kaka yake wanachotaka kukiona ni ushahidi namna gani baba yao aliweza kuchukua mkopo na kuwekeza katika siasa. Barista macho yakiwa yamemtoka akaomba apewe siku 3, kwani kwa sasa hana ushahidi wowote ule. Utakapokuja baada ya hizo siku 3 kila kitu kitakuwa sawa. Emeneka pamoja na Ejike wakaona hamna noma, hivyo wakajitenga. Walipotoka tu ofisini kwake, barista akampigia simu Emeka na hapa akampatia taarifa kwamba madogo alikuja mpaka ofisini kwake, lakini Emeka akamtaka asiwe na wasiwasi, kwani kila kitu kiko chini ya uangalizi. Akamtaka barista atulize mtori, kwani nyama ziko kwa chini. Moja kwa moja mzee akavuta waya tena akapiga mpaka Istanbul, na hapa mzee akampigia mchizi anaitwa Pablo, kwani kila nchi inakuwa na wauni wake ama watabe. Akamtaka Pablo afuatilie kila kitu kuhusiana na utajiri wa mchizi ambaye anaitwa Ejike. Yote hayo bidada ambaye ni Adesa alisikia na kisha akampigia simu Emeneka akimwambia kila kitu ambacho amekisikia. Ndipo sasa Emeneka akajua kwamba kuna kitu hakitakuwa sawa. Bidada Adesa yeye anawapenda sana wadogo zake kiasi cha kupambania kwa hali na mali. Ndipo sasa Ejike akasema kwamba ni lazima wafanye kitu, kwani wanatakiwa kumzuia aache kuwafuatilia, bila ya kujua kwamba Mzee amekwisha kujipanga, na siku moja wakiwa wanatoka, ghafla ikatimba gari ya polisi. Emeka pamoja na Ejike hawakuwa wakijua chochote kile kinachoendelea, lakini kumbe wote wako chini ya ulinzi. Kisha polisi wanaochukua na kuondoka nao. Kwa upande wa Emeka kwake ni furaha kinomanoma, kwani anaamini kwamba ndugu zake watakwenda kuozea jela. Na hapa alikuwa akiwashukuru maafisa wa polisi, jambo ambalo Adesa hakulipenda kabisa yani. Lakini kwake pamoja na mke wake ilikuwa ni kama sherehe. Basi Emeka pamoja na Ejike wote waliswekwa ndani, japo kwa sasa hatujui chochote kilichopelekea wao kukamatwa. Na hapa sasa Ejike kwa kuwa hakujua nani amemkamata, akataka waweze kufanya mazungumzo, lakini polisi hakutaka kumsikiliza. Akamwambia kwamba haiwezekani kabisa, kwani akaunti zake za benki zimekwisha kufungiwa, kwa sasa hana lolote lile. Ejike akazidi kuchoka. Siku moja asubuhi Emeka akiwa anatoka, bidada Adesa alikokimbilia mno akimtaka aweze kuachia udogo zake, lakini mzee hakutaka kabisa kumsikiliza. Akamwambia kwamba atawachia, lakini sio sasa hivi. Kwa sasa anachotakiwa kukifanya ni kukata mbao zao. Anataka kuhakikisha hawawezi kabisa kuweza kumporomosha. Yani mzee anachokitaka ni kuweza kumaliza kabisa utajiri wa Ejike, huyu kuwa kama kaka wa familia. Basi hapa wamepata hasara, tena hasara kubwa zaidi. Bidada akabaki akimwomba wifi yake aweze kumsaidia, lakini wapi. Huku Emineka pamoja na kaka yake ambaye ni Ejike wapo katika msongo mkubwa wa mawazo. Na wakiwa hapa, Emineka akakumbuka kitu kidogo, yaani mchizi akakumbuka kipindi ambacho alikuwa kila good time pamoja na mke wake. Emineka alimwahidi mke wake mambo mengi mazuri mno, lakini kwa sasa anaona kabisa kila kitu kimekuisha. Akakumbuka mpaka siku ambayo Ejike alikuja kumfata nyumbani kwa kaka yao. Akakumbuka mzee alikwisha kumuonya akimwambia amalizie mwaka wake mmoja, lakini mwamba hakutaka kabisa kumsikiliza. Ni kama vile mchizi ameanza kujuta. Na hapa tunamuona Ejike akimlilia sana kaka yake, analia kwamba atakuwa yeye ndio sababu ya kumpoteza kabisa. Kwa hiyo washikaji wakawa wanapitia msoto mzito sana. Wakati wa usiku, wakati Emeka amelala, mzimu wa kike ukaja, na hapa mwamba akaamka. Bila shaka huu ulikuwa ni muda wa minjunjano, kwani mzimu ulikuwa ukimwambia nifuate tafadhali, hataki kabisa kupoteza muda, huku mchizi akisema sio kwa wakati huu, tafadhali naomba tufanye mchana. Lakini bidada akamwambia kwamba ni sasa, huwezi kabisa kupinga masharti. Mchizi akaamka na kumfuata. Sasa kwa upande wa Ejike anamwomba polisi kama inawezekana aweze kabisa kumwachia Emineka, kwani yeye hahusiki kabisa na kile ambacho kimetokea, na zaidi pia alihitaji kufanya mazungumzo. Na ndiyo hapa polisi wakamleta Emeka, na huyu mzee alikuwa na dharau kinoma noma, eti anamwambia kwamba awe na furaha, kwani hapa amekuja kwa ajili ya kumsaidia na kumtoa katika matatizo. Dogo yeye anajua ukweli ni kwamba kaka yake anahusika 100% wao kuwa ndani. Na hapa Ejike akamwomba polisi amrudishe selo. Sikiliza nikwambie, siwezi kutoka hapa bila kuzungumza naye. Lakini Ejike akaamua kuondoka zake mwenyewe, mzee akabaki ameduaa. Na hapa sasa tunafikia mwisho wa sehemu ya pili. Kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya tatu, tafadhali na kuomba usubscribe. Mimi naitwa Chris, hadi wakati mwingine, bye.